Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Mimi naweza nikasema mama yetu kweli, waimbaji wa Injili siku hizi wamekuwa nao wanatupiana maneno mitandaoni. Hii mbaya hii. Kuna namna fulani hivi inatufanya sisi ambao tunapenda nyimbo zao tunaanza kutetereka sasa. Tukiangalia huku, mi naweza nikasema ni mama yangu au bibi yangu Upendo Nkone, anasema aliniambia nitakuua, mimi ni mtu mbaya. Alafu tunakuja huku kwa mama yangu Martha Mwaipaja wajina wako, anasema mimi nataka uniambie wapi nilisema nitakuua, nataka tushughulikiane kisheria. Kuna namna wanatuchanganya sisi mashabiki, kuna namna wanatuchanganya sisi ambao tunapata nafasi ya kuabudu kupitia nyimbo zao. Nena jambo kwenye hili eh?
Kwenye social media kama alivyosema.
Mimi ninachokiona kwa haraka haraka, hawa wanaojiita walokole ni kama sisi tu, ni vile kuna mambo wanayaficha, kwa sababu kama kusali tunasali wote asubuhi, mchana, jioni, kabla hatujaanza safari tunaanza tunasali. Kwa hiyo kuna vitu tu wanajificha, lakini wao ni binadamu kama binadamu wengine, na mpaka tunayaona haya, maana sio hayo tu. Kuna maswala kina Rose Shaboka na Nick Shaboka, kuna kina Martha Mwaipaja. Hii inatuonyesha wazi kwamba wale nao binadamu, kuna time wanakosea, kuna time wanateleza, kuna time wanachimbiana biti, kuna time wanaweza wakasigana, kuna time wanaweza wakaelewana, kuna time wanaweza wakaachana. Kwa hiyo tusishtushwe sana na mambo yao, na wao ni binadamu.
Tusiumie sana. Lakini kuna namna wanaturudisha nyuma. Unajua, tukitazama kweli watu tulioamini wameokoka kabisa, wanamjua Yesu na Mungu pamoja, kweli wao ndio kutupiana maneno kama haya mitandaoni eh? Ukumbuke kulikuwa kuna ile scenario ambayo ilimkuta Martha Mwaipaja ya kuzungumziwa kuwa alikuwa akigombana na mama yake nini na nini, na hii imekuja tena.
Uhusiano uhai
Kuna namna kama kuna picha mbaya tunaitengeneza hapa kwa Martha eh?
Hata kwenye neno la dini kwenye Biblia tuliambiwa tufuate yale matendo yao mema, maneno yao mema yatakayotukuza sisi na sio matendo yao yasiyofaa. Kwa hiyo sisi tubaki na yale mema yao, kwa sababu narudia tena, wale nao pia ni binadamu. Na sio hayo tu, tutayaona mengi. Juzi tumemwona yule mwanamuziki amefariki, Irene Robert. Kisa chake kinasikitisha. Yule naye alikuwa mlokole na aliyekuwa anaishi naye pale hotelini pia ni mlokole mwenzie.
Kinashangaza pia.
Kwa hiyo tutayaona mengi. Nadhani ni wakati tu wa kuwaombea na wao. Kuna wakati na wao dunia inawaelemea.
inaelemea,
Tuwakumbuke kwenye sala zetu.
waelewe pia
Kwa kweli, kwa kweli.
Pengine kwenye haya yanayoendelea, hatuoni kama Upendo Nkone na ukubwa wake kuna namna anajishusha
Au ukisema hivyo tunaweza tukasema labda Martha Mwaipaja naye pia kuna namna anajishusha. Wale wamegombana kweli kweli.
kwa takriban miaka 9.
Tena nasikia miaka 9 hawaongeleshani, hawaombani maji, hawaombani chumvi, yani wakipigiana simu ni zabiti na kadhalika.
Hata wakikutana njiani wanapita kushoto au kulia.
So tunaona kwamba kumbe na wao ni binadamu. Sio kwamba mlokole basi ndo hagombani afanyeje, ila ni waase tu. Ifike mahali bendera ambazo wanazipeperusha ni kubwa,
Ni kweli.
kabisa
wafuasi ni wengi. Kwa hiyo wajue njia wanazopita zinatakiwa ziwe zilizonyooka. Hakukuwa na umuhimu wa kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwanza kunyooshiana vidole. Jamani, sisi tupo. Yaani mkifanya mwe, sisi tupo, tutawatafuta na tutapeleka.
Na tutapeleka.
kabisa,
Yaani kabisa kabisa, bila msalie mtume kabisa. Kwa hiyo wajue tu zile bendera wanazopeperusha sio za kitoto.
sio za kawaida
Hapo hapo kwenye hiyo hakukuwa na umuhimu wa kupeperusha bendera kwenye mitandao ya kile ambacho kimezungumzwa.
Ndio, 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 ndio,
Tukija kwenye scenario ya hili swala lilipoanzia, tunaanza kwa mama angu Lilian Mwasha.
ndio, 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 ndio,
Alikuwa akifanya interview na Upendo Nkone, na akapata nafasi ya kumuuliza.
ndio.
Upendo alisita kuliongelea, lakini alisema acha nilizungumzie kwa sababu umeniuliza, ndipo alilijibu. Kulikuwa kuna umuhimu wa Martha Kuingiza chochote kile ambacho kinahusu kuto kuzungumza kwao, labda kulikuwa kuna uwezekano wa kuliacha hili likapita na hata watu wasilijaji. Ukizungumzia sisi wa Mbeya tusingelizungumzia kabisa yani.
Mama Upendo, nikimaanisha Upendo Nkone, hakuanza juzi kumzungumzia Martha Mwaipaja.
Okay.
Alianza kwenye tamasha wiki ile ile ambayo Mama Martha alitoka kulalamika.
Shushu.
Wiki ile ile Upendo Nkone wakiwa stage na Christina Shusho akatupa maneno Christina Shusho, Upendo Nkone, yani kama vile akayanafikia hayo maneno kwamba ni Kwa hiyo hajaanza leo. Kwa hiyo hata alivyozungumza hapa juzi ulikuwa ni mwendelezo.
Okay. Okay.
Na kuzungumza jambo sio vibaya. Vibaya kusahau tu kwamba wewe ni nani kwenye jamii. Jamani, matusi yapo, maneno maovu yapo, mbona sisi hatuyaongei? Kwani sisi tumekamilika sana? Ni vile tunajua bendera ambayo tunaipeperusha kwenye jamii. Ya, ndio.
Sawa sawa. Pengine nini hasa kifanyike? Kwa sababu tukiwatazama ni viongozi wa dini wanatusimamia kwenye dini zetu, si ndio? Lakini pia sisi tunawafuata kile ambacho wao wanakiimba. Wengi wetu huwa tunapenda kusikiliza sana nyimbo zao za Injili kwa sababu zinatuburudisha, lakini pia zinatufanya tunaabudu, ambao sisi ni wagumu kuingia kanisani, maana tupogo hivyo wengine. Kidogo neno jambo kwenye hili ambalo linaendelea, maana kuna namna nimeona hadi Joan kaingilia kati, anasema mamangu mzidi kwa pesa, humzidi kwa magari, humzidi kwa chochote zaidi na zaidi, unachomzidi ni umri tu. Maana Joan naye kaingilia ile swala.
La kufanya kwa sasa kwa Upendo Nkone na Martha Mwaipaja, kila mtu ashike time yake. Tumechoka jamani visa vya Yesu, sisi hatutaki.
Tumechoka?
Asha visa vya Yesu hatutaki, ashasulubiwa, kafufuka, kapaa, basi imetosha.
Hatutaki kuendelea kusikia.
Hatutaki tena, tunataka mambo mazuri kutoka kwao kama zilivyo nyimbo zao.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kabla tujatoka huko, turudi kwenye familia ya Shaboka. Mambo hamjagusa sana, na kwenye kuna mambo mazito sana. Ukienda TikTok na mitandao yote ya kijamii, story ni kwamba Shaboka na mume wake ambaye hatujui kama kweli wameachana, ndoa yake haipo tena. Maimartha wa Jesse ni mama wa kutafuta evidence tunasema.
Ndio.
Story ya Shaboka na Rosie na Niki ipoje kwenye kuachana kwao, lakini pia kama wameachana, kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii unakionaje, hususan kwa Niki ambaye amekuwa mtu wa kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakicomment kumhusu yeye?
Niki na mkewe. Mashabiki kwa chochote kile watakachokiongea kumhusu yeye na mkewe.
Kwa mahusiano na haya yanayoendelea kuhusiana na Rose Shaboka na kaka yetu Nick Shaboka.
Na mumewe.
Kwanza mimi ninachokiona kwa haraka haraka, ndugu yetu kaka yetu wa kiroho Nick lazima ajue nafasi yake. Yale yale, jua we ni nani kwenye jamii. Ulituahidi kwamba wewe utakuwa nani mbele yetu. Kumbuka hilo, kwa sababu bado tunamheshimu, bado tunaamini yeye ni mtu fulani hivi. Kitendo cha kuanza kujibishana na watu, kuongea matusi, kuzungumza maneno kwenye comments, maneno yasiyofaa, kiukweli sio nidhamu, kwa sababu tuna imani juu yake bado na tunamuona Rose Shaboka yeye amekuwa ni mtu mwenye busara ya hali ya juu. Kuna kitu tunajifunza pale, kuna kitu tunajifunza.
Okay.
Ukaribu tunaona hawapo, mwingine yuko bara, mwingine yuko pwani. Na kwa bahati nzuri nipata nafasi ya kuzungumza na Rose, alizungumza kama vile ambavyo alipaswa kuzungumza. Lakini kiukweli kila mtu ana macho, kila mtu anaona. Mmoja ana kanisa Dodoma, mmoja ana kanisa hapa Dar. Tamasha linafanyika, watu wote tunaona, tuna macho.
Na kila mtu anaenda kwenye tamasha lake.
Kwa hiyo na nimeona mahali Facebook kuna mtu anazungumza hivi na hivi. No, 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 no. Watanzania tuna macho. Yaani mkiachana sisi tunaona, mkirudiana sisi wenyewe tutasema mmerudiana sasa hivi Rose Shaboka na Nick Shaboka.
Tunaona na tutajua.
Yaani msitubabaishe kwa maneno ya hapa na pale ya uongo uongo.
Msituumize kichwa.
Si, bora hata Madam Rose aliyenyamaza. Lakini Nick, we have seen this. Yani tuache.
Tumeshaona kama mpo kwenye mahusiano.
Tuache, tunaona sio dhambi.
Kwani kurudiana ni dhambi?
Kwa nini kumekuwa na mkanganyiko sasa?
Mimi sina uhakika, lakini yule mwanamke kiboko yule.
Uone?
Rozi kiboko.
Yule ni mtu wa Mungu kweli, anasali sana.
Rozi anasali tu. Asemi lolote. Mwanamke wa hivyo ogopa. Wewe fanya wewe ndio ungekuwa ndio Niki ungefanya.
Mashtaka yake yote yanakuwaga kwa Mungu.
Amina. Mazito.
Basi tuwaombee ndugu zetu.
Mashtaka yake yote yanakuwaga kwa Mungu, yani moja kwa moja.
Tuwaombee, tuwaombee, tuwaombee.
Ila ile kapo ilikuwa nzuri sana. Unajua mama mchungaji, baba mchungaji, kuna namna hata watoto nao wanakuwa hapo kwenye mikono salama, au wewe unaonaje?
Yeah. Hata sasa watoto wako kwenye mikono salama, nahisi kwa aina ya mama kama yule, mpaka sasa watoto wako kwenye mikono salama. Yeah. Lakini yanayoendelea kiukweli yanasikitisha mno, yanasikitisha sana, na naomba tuishie hapa.
Sasa.
Tuishie hapa.
Nafasi ya Niki kama mtumishi na kuendelea kuwajibu mashabiki, yani wana Instagram huko wana Facebook, kwamba akiona tu comment anakuwa mwepesi wa kureply bila kujali ile nafasi alionayo. Una lolote pengine ambalo unaweza kumshauri kama mdogo wako?
Ule muda wa kujibishana na mashabiki, yeye Nick Shaboka angeutumia kuchati na mkewe, wakaeka mambo sawa.
That's true.
Yeah. Wakaeka mambo sawa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kama awali walipendana na nini na nini. Na sisi hatusubiri unajua sasa hivi maisha yamebadilika. Sisi tunaona.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.